Yule bwana mdogo, kwa taarifa yako sasa, ngoja nikwambie, yule hajasoma senti Kayumba. Yaani yule toka shule ya msingi mpaka sekondari amesoma zile shule zenye mageti makubwa ambazo ukishaingia humo ndani kukuona nje ni mpaka likizo. Na miongoni mwa masharti makubwa humo ndani ni marufuku kuongea lugha ya taifa, yani Kiswahili. Na ukikutwa tu unaongea lugha ya taifa humo ndani, adhabu yake utajiuliza ni nini kilichokupeleka mule. Sasa alipokuambia welcome, alikuwa anamaanisha kwamba karibu, na alipokuambia ile get in, alikuwa anasema pita ndani. Sasa wewe hukuelewa, na ndio maana unakuja hapa unaniambia alikutukana, anadharau sana kwa sababu baba yake ana hela. Hakuna hiyo, wewe huna Kiingereza. Lakini hiyo sio shida, wala hujachelewa. Anza kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii, mimi nakwambia. Siku nyingine ukienda pale utaelewa tu. Kwa hiyo ile kazi ya kuchota maji na kukata majani ya ng'ombe utapata tu, kwa sababu Kiingereza kitakuwa kimepanda. Chaneli hii wewe itakufungulia manjia. Usiwe unashanga shanga, huu ndio ukweli naokuambia. Waambie na washikaji zako. Wo.
Fight. Pigana. Fight. Pigana. Find. Pata. Find. Pata. List of irregular verbs, part 21. Orodha ya vitenzi visivyo vya kawaida sehemu ya 21. Present tense. Wakati uliopo. Past tense. Wakati uliopita. Past participle tense. Wakati uliopita timilifu. Fight. Pigana. Fight. Pigana. Fought. Alipigana. Fought. Alipigana. Fought. Amepigana. Fought. Amepigana. Find. Pata. Find. Pata. Found. Alipata. Found. Alipata. Found.
Amepata. Found. Amepata.
Kwa kujifunza Kiingereza kwa utaratibu, hii ndiyo chaneli yako. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na unakutana na somo hili, usihangaike. Wewe nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, angalia kwa juu hapo utakuta kapicha kameandikwa irregular verbs. Bonyeza hako kapicha. Utaanza kusoma kuanzia somo la kwanza kabisa linalohusiana na vitenzi visivyo vya kawaida. Tenga kamuda, tafuta kalamu na daftari, andika notes ili hata unapokuwa hauko online, basi unakuwa unajikumbusha kwenye daftari. Kwa kufanya hivyo, utaona Kiingereza kinakuja chenyewe taratibu. Usisahau kuwashirikisha wengine.